Nataka tutoe show za nini jamani? Za maana. Jana pale Rungwe tumepiga show, juzi kuna show ilikuwepo hapa Kyela kwenye msiba pale, na show zinataka zipangane, yani mpaka siku ya uchaguzi. Hizi show wala zimuumizi mtu, ila tunataka show ambazo zitasema rushwa is enough. Na haya marushwa watoaji ni kina nani mimi sijui, lakini mitego ikienda lazima irudi na samaki. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, ni wapeni tahadhari kwamba hatutaogopa. Na mkiona hivyo mjue kuna mahali na winda, yaani kuna mahali na winda. Na nataka niwaambie ni kweli, kuna mahali na winda ili pawe pa mfano. Unajua unapowinda usiwinde vijitu vidogo vidogo hivi, winda majiant, winda wakubwa wanaosimamia sera, linda hawao, winda hawao. Bwana ehe, sera vipi hapa unayosimamia mwenzangu? Da. Na nawaambia ni ukweli, hili si watani. TAKUKURU yetu katika mkoa wa Mbeya tumeshapeana maelekezo ya kufa mtu. Kwa hiyo wakati fulani mkikuta wewe bwana diwani hujakamatika kitu, wewe nenda kasali au kuswali, sema inshallah Mungu kanisaidia leo. Lakini kuna mahala tunataka tupawinde vizuri. Tumechoka. Lakini wengine tumechoka, wengine wanaongea mno badala ya vitendo. Sasa kisha kamatwa kule, mimi nageukia pembeni na kwa kama nakunywa kabia hivi, hata sielewi kilichotokea. Pili, nyinyi wenyewe mheshimiwa mwenyekiti, mna bylaws zenu, mna sheria zenu. Naomba waheshimiwa madiwani, mnapoelekea kwenye chaguzi msigeukane. Msianze kusema hizi ni sheria za mkuu, za mkurugenzi, hizi ni sheria sio za mwenyekiti wa halmashauri. Ni sheria zenu, mmekubaliana. Isipo mkiona haifanyi kazi, sheria inawaruhusu kubadilisha ndani ya miezi 6, after 6 months mnabadilisha. Mnaomba kubadilisha sheria, si ndio? Nielezeni ni wapi mkurugenzi au wakuu wa idara wanakuja na sheria zao au mwenyekiti anakuja na sheria zake. Zile mlizokubaliana ndio wanazoenda nazo. Sasa kama mji wetu huu umezalisha tani 40,000 za mpunga, mwisho wa siku mapato yaliyopatikana kwa tani hizo waliotoa ushuru ni tani 5. Mnajua nini kimetokea hapo? Mnajua nini kilichotokea? Modality ya usafirishaji kutoka shambani ulikuwa wa kitapeli. Ulikuwa wa kitapeli. Kwa hiyo hii misamaha, wakiendelea watu kuwa matapeli, nataka niwaelezeni ukweli, nitagonga msimamo wa kila mmoja kudaiwa wote. Wakiendelea kuwa matapeli, wote wakiendelea kuwa matapeli, ukanyagi kwenye geti. Ukiendelea tu kuwa tapeli, ukanyagi kwenye nini? Kwenye geti. Na naamini tukifanya namna hiyo dhidi ya matapeli, wala sitapokea simu inayosema chochote kutoka popote. Ila kuna baadhi ya wenzetu wanataka kutumia kasiasa. Kama hawajakupenda kwa miaka 5 utakupenda leo mwenyekiti? Eh? Kwani unapendwaje? Hivi unapendwaje hasa? Si kwa kazi. Si ndio? Jamani, huyu diwani wetu alisimamia shule hapa vizuri. Huyu diwani wetu bwana hapa alihangaikia kupata hiki. Huyu diwani jamani, huyu diwani hapana.